Sasa niwaulize nyinyi watu wa hapa Siombo, eh? Kuna mtu ananiambia ati kura yenu ataamua, ati mimi niende nipige magoti kwake. Mimi nataka niwaulize, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Ati kuna mtu ananiambia niende nipige magoti kwake, ati niende niombe ruhusa kwake. Mimi nimekuja hapa kuwauliza, si mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu? Si mlinipatia? Si kazi ndio hii tunafanya? Si nyinyi ndio mtaamua na nyinyi ndio mtasahihisha mtihani? Si ile mtu hajafanya kazi aende nyumbani, ile mtu amefanya kazi aendelee, ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Maragwa? Si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ama ni wale? Ni nyinyi ama ni wale? Mimi nataka niwaambie kuna watu wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua, ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko, ati ndio ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao. Mimi nitanyenyekea kwa mwananchi na nipige magoti kwa Mungu. Binadamu mimi siwezi. Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ati wanatupatia masharti. Oh, msipofanya hii, ati mimi niende nipige magoti kwa mtu ati ndio awaambie mnipigie kura. Ah, hiyo maneno wasahau kabisa. Na hiyo kiburi wawache. Wao sio Mungu. Mungu ndiye anaamua viongozi na hao wananchi. Na niwaulize watu wa Siombo, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua, si ndio mnaamua MCA, si mbunge mnaamua, gavana na senator, si rais mnaamua. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi, kwa matusi ama kwa kazi, kwa kisirani ama kwa kazi. Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si kila mtu aamuliwa na kazi yake. So hawa watu wa kiburi mingi, mimi nataka niwaambie, wacheni kiburi, tulizeni. Ati wanataka kutuamulia sisi, ati wanataka kuamua wimbo gani utasikiza, wanataka kuamua kanisa gani utaenda, wanataka kuamua mahali gani utaenda, ati wanataka kuamua kiongozi gani wewe utachagua. Mimi nataka niwaulize, wao ndio watatuamulia ama sisi wenyewe tutajiamulia? Sisi wenyewe tutajiamulia. Ati Mary wa Maua huyu, ati Mary wa Maua huyu wenu, huyu Mary, si Mary ni wenu? Ati huyu Mary wa Maua ati asipoenda kupigia mtu fulani magoti ati hawezi kuchaguliwa. Mimi nawauliza, mnataka Mary wa Maua aende apigie mtu magoti? Si huyu ni nyinyi mmemchagua? Si mmemchagua afanye kazi, awafanyie kazi? Na mimi si mlinichagua? Si mlinichagua niwafanyie kazi? Mlinichagua niende nipigie mtu magoti? Mlinichagua niende nioshe vyombo na sufuria na sahani kwa nyumba ya mtu? Mlinichagua niende nikuwe ni bibi ya mtu? Si mlinichagua nikuwe mfanyikazi wenu? Si mimi ni mfanyikazi wenu? Kuna mwingine anasema ati niende nikuwe mfanyikazi wake, ati mimi nioshe sufuria kwake, ati nioshe vyombo kwake, sahani sijui na nini, ati ndio yeye akuje kwenu. Hiyo wasahau kabisa. Mimi nitakuja kuongea na nyinyi ama namna gani? Na nyinyi mtapima kazi yangu, kama niwajengea barabara, kama nimewajengea shule ya Ndere, kama nimewajengea soko hii, kama nimewafanyia wasomesha watoto wenu, kama nimesimamia kilimo vizuri, si nyinyi ndio mtaamua? Neguo kana tiguo. Lakini wale watu mimi nataka niwaambie, tafuteni sera. Wale watu wanatupigia makelele mingi, kiburi mingi, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema ati amefanya kazi kubwa sana? Kutafutia mtu jina ni. Sasa niwaulize, hata waniite Kasongo, si soko hii inaendelea? Si barabara ndio hii tumejenga? Si Ndera kwa shule inaendelea? Si Makuyu shuleni inaendelea? Si tima mimi naongeza? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Sasa wale watu jameni, hawana mpango yoyote. Wale watu ni kisirani mingi, kiburi mingi, ukabila mingi.
Na hata mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, ni kiburi mingi na madharau mingi. Mimi nataka niwaulize wale watu unawajua? Si mnajua wale watu? Ati akili hawana, mpango, sera, ajenda, maono, hata akili. Ala, ala. Tuendelee ama tuendelee bana? Mnasema tuendelee na kazi? Si tulikubaliana wera ni wera. Huyu mama wa maua ameniambia kuna watu walitolewa hapa kwa Del Monte hapa Kashagi Akuzi hapo, wameishi mahali si mzuri sana, ati nyumba wamejenga lakini si mzuri sana, ati mimi nipange kitu. Sasa wewe wa maua, kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi ndio kusema, si ndio? Nitakutafutia milioni 5 upelekee hiyo watu wamaliziwe manyumba, waishi mahali pazuri. Neguo, tuendelee ama tuendelee? Watu wa hapa Maragua tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Hebu nione wala watu wanasema tuendelee. Basi wacha nichukue nafasi hii niite mtu anaitwa Fireman Professor Abraham Kithure Kindiki ambaye ni naibu wetu wa rais. Wapi nduru ya naibu wa rais jameni?
Shombo hoye! Maragua hoye! Shombo hoye! Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni leo si leo? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya rais. Hey! Ala, kumbe leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Rais amekuja hapa kwetu Maragua leo, na mimi yangu ni kumshukuru, na mimi niwashukuru pia kwa kumkaribisha. Mnajua 2022 wakati rais ameapishwa, mambo mengi mahali yalikuwa sio mahali yako saa hii. Hii barabara yetu kuu kutoka Kenol kwenda Marwa ilikuwa pale Makutano. Rais ameisongesha, imepita Karatina, imepita Marwa, sasa inaingia Nyeri town, na bado anaisukuma iende Nanyuki mpaka Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Kahawa yetu ilikuwa shilingi 50. Leo ni kati ya shilingi 110 na shilingi 160. Some factories kule Nyeri wamelipa 162. In Kirinyaga they are paying 140, 150. In Murang'a they are paying 130 per kilo. Rais Ruto amefukuza macartels ambao walikuwa wanaumiza wakulima wa kahawa. Kahawa yetu imepanda bei, na Rais Ruto kwa sababu ya hiyo tunasema ni two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Barabara amesema vile amefanya hapa kwetu, mashule amefanya. Hii ni soko, si soko? Hii inajengwa hapa ni soko, si soko? Ni ya watu wa mbali ama ni ya watu wa Shombo? Wale wafanyabiashara watafanya kazi hapa ni watu wa mbali ama ni watu ya hapa Shombo? Ni mama mboga wa hapa? Ni wachuuzi wa hapa ambao wanapigwa na jua saa hii, ambao wanauzia kwa mvua mvua? Hao ndio wataingia huko. Hakuna vumbi tena, hakuna mvua tena, hakuna jua tena. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu huu ni mkutano wako, huu sio mkutano wa fireman. Fireman atarudi kufanya mkutano wake siku ingine. Nikuje nisikuje? Nirudi nisirudi? Si nirudi siku ingine ndio tubonge zaidi? Nataka tu niseme, andu aitu, mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki alitufundisha mambo ya uongozi na mambo ya siasa ambayo haina matusi, ambayo iko na heshima, na siasa na uongozi wa kutenda kazi, kazi inaongea kwa niaba ya kiongozi. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Tulifundishwa ya kwamba na Rais Kibaki na Rais Uhuru Ya kwamba kazi ndio inatetea kiongozi siku ya kura ikifika. Kwa hivyo mimi nawasihi ya kwamba sisi mtushikilie ndio tufukuzane na maendeleo wera warie kana ni atia neguo kana teguo wera warie, kazi ya mtu imwongelee na imtetee. Rais Ruto atatetewa na bei ya kahawa. Rais Ruto atatetewa na shule ya Ndera. Rais Ruto atatetewa na soko ya Shombo, soko ya Sabasaba na ile barabara ambayo anaenda kuleta ya kushikanisha kwa Bombo mpaka Samaki, na hii barabara ambayo itasonga mpaka iende Kambiti. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma? Mnasema Rais Ruto ni tam ngapi? Ni tam shegana, tam shegana, tam shegana. Mimi natetea vile vile dada yangu wa Maua. Wa Maua ni fire si fire? Wa Maua ni fire si fire? Mimi natetea dadangu Waziri Alice Wahome. Alice Wahome ni fire si fire? Ni noma si noma? Natetea Betty Esawa. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Natetea viongozi wote ambao tuko nao hapa kutoka Murang'a. Swali ya mwisho, mimi naona mmepanga kila mtu, mmepanga kila mtu, mmepanga Betty, mmepanga Maua, mmepanga Veronica, mmepanga Alice Wahome. Fireman amezama, fireman amezama, fireman azame, fireman azame, ako kwa hesabu, hata yeye aendelee, mtu ya fire aendelee. Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya fireman.
Haya, huyu fireman mnaona vile ako chonjo. Huyu fireman ni noma ama si noma? Anaelewa ama haelewi? Unajua anajua kupanga maneno ya maendeleo, na hana fitina, na hana kisirani, na hana mambo ya hasira. Tuendelee ama tuendelee? Hapa niko na dada yetu Alice. Alice, sema tu neno moja kwa sababu wewe ndio umenisaidia. Kwanza wacha mimi niseme huyu Alice Wahome, waziri wangu. Huyu mama anafanya kazi ya wanaume tano. Ile kazi amenisaidia. Sio, sikizeni, sio soko hii peke yake ya mapanga. Soko tunajenga Kenya ni soko 600 kila sehemu ya Kenya. Nyumba tunajenga Kenya ni nyumba 240,000. Watoto wetu hostels ya watoto 180,000. Na mwenye kunisaidia kupanga hiyo kazi yote ni huyu mrembo wenu Alice Wahome. Mpigeni makofi jameni. Karibu Alice.
Haya, haya. Tusiunganishe siasa mbovu na maendeleo. Mimi kama waziri, rais, asanti sana kwa sababu umetaja mambo mazuri kwangu. Si rais amenijenga bwana. Nimwaigua nenda kwa hau ni rais. Kwani ni kitu chache kuwa recognized? Na si mumeona sijamwangusha watu wa Murang'a. Si kazi nimepeleka mzuri. Asanti rais kwa sababu singeweza kufanya hiyo kazi vile rais ametaja bila support ya rais. The highest political goodwill is needed to push the development agenda, na ndio imeleta rais wetu na naibu wake hapa leo. Sitaki kuongeza, rais ameniambia niongeze soko kule chini Maragwa. Thoko ya Maragwa twake kana tuthie gwaka. Na akasema niifanye double ama triple ya hii hapa Siobo. Orocio ni mwega. Mumesikia tuko na pesa huko Ndera ya kujenga shule. Mumesikia Makuyu Boys, wizara yangu, kwa sababu tuko na nyumba hapo Makuyu, tuko na pesa hapo ya kujenga shule. Mheshimiwa anajua, nitamwachia ataje kwa sababu ndiye amesukuma hizo mambo yote kwa Mheshimiwa Rais. Na nyinyi no niĩ ndĩ gũkũ mũciĩ na nĩ njũĩ Mutige gute mbao, mutige gute ithioba. Mimi ndio nifike nionekane na rais niwe waziri, ni kwa sababu nilipewa 3 terms na watu wa Kandara. Mujumbe wanyu ni arutite wira, reke ikwario ma. Huyu mjumbe amefanya kazi, rais amefanya kazi, naibu ithuĩ tutire na deputy president yũngĩ, sisi hatuna naibu wa rais mwingine. Wetu yule ako kwa kazi, yule tunajua na support rais ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Fire, huyu ni fire ama si fire? Fire si fire? Wapi two term ya rais? Wapi two term ya rais? Asanteni sana. Kindiki aliambiwa na watu yeye ni 4 term. Yeye ni 4 term. Thank you very much, Your Excellency.
Ama tufanye ikuwe long term.
Sasa rais, usikubali kusikiliza mtu mmoja anajifanya yeye ndiye mlima. Sisi ndio wenye kura, na kura inapeanwa kulingana na ka ithuĩ tũtigũthiĩ gwetha thirikari ĩngĩ, twĩ nayo. Sisi tuko na serikali na tutailinda mpaka dakika ya mwisho, na tukifika hapo 2027 sisi ni werefu, tunajua kura yetu pale tutaweka.
Haya, niko na mheshimiwa wenu Mary wa Maua.
Haya, asanti. Thank you, thank you. Thank you. Asanti. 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 Watu wa Makuyu hamjambo? Watu wa Shombo hamjambo? Huyu ni William au ni mtu mwingine naona? Akaamua akuje hapa Shombo, hapa ndani mashinani, ambao hakuna rais mwingine amewahi kuja. Tuko Shombo au tuko Tao? Tuko Shombo au tuko Nairobi? Na amekuja akanyenyekea ndio akuje aone kwenye kura zinatokanga. Yaani sasa nyinyi watu wa Shombo ni nyinyi na Prezo ndio mumetokelezea hivi mpaka naona meno juu ya furaha. Akae au aende? Akae au aende? Kuna mtu ako na boma atatoshea? Na Wamaua aende akampikia Sugoi. Si Wamaua aliambiwa aende akampikia Sugoi? Kwa hivyo nitampikia akiwa hapa Maragwa. Ndio nikimpikia na kumbuka niko na responsibility ya kwangu nyumbani. Na wacha akikula naenda kulisha mzee na ninalala kwa mzee. Hiyo ni fire si fire? Noma si noma? Na ya Kindiki je? Huyu ni fire, si ndio? Your Excellency, nataka kukushukuru kwa kuamua kutembea Maragwa constituency na ukaniambia hujawahi tembea Shombo, unataka kutembea ndio uone hii barabara ambayo ndio ulianza kutupea. Na ndio maana nikakwambia pahali ilifika tunatakiwa tutembee mpaka Mihango kia baba tutokelezee Kabiti, si ndio? Pia akaniambia ile soko nilikuwa namwambia, halo, ile soko nilikuwa namwambia iko Shombo, akaniambia hata hiyo anataka kuja ndio aone ajue pahali imefika. Ameona au hajaona? Iko sawa? Iko na vitu modern huko ndani. Wacha imalizike. Nimemwambia na tumeagana tutakuja kuifungua. Your Excellency, ni mambo mingi sana umefanya huku. Hapa tu beyond hii sublocation ya Gakongo haikuwa na day secondary school. Nikakuuliza kupitia kwa ministry yako affordable housing, na ukasema tupatiwe secondary school ambao imejengwa na serikali ya William Samoei Ruto. Si tuko 70%? Si Januari ndio hiyo ametuongezea 50 million.
Ndio tuweke mpaka madawati Januari watoto waingie wa grade 10, na tukitaka kukobaini na wale ambao walikuwa waingie ikawa haijamalizika grade 11, hiyo ni sisi tutaamua, kwa sababu madawati tutakuwa tumeweka. Your Excellency, tuko na Makuyu Boys, a C2 extra county. Tuko na madarasa 20 na tuko na admin block a total of 125 million. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Your Excellency, hapa town Makuyu, unakumbuka ulitupea 400 million ya kujenga KMTC na ukatuongezea another 50 million ya kuongezea na ya kuupgrade Makuyu ndio iwe level 4. Tuache kutembea bali Maragwa Hospital, tuwe tunatibiwa hapa. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Ni maendeleo, si maendeleo? Sasa tukiambiwa tutoke kwa serikali ati tuende nje, si huyo ni mtu anatupoteza? Wewe unapenda kukaa kwenye zinagaiwa au kukaa nje? Na sidhani ni kwa hii serikali tulichagua, si tunatoa ushuru? Sasa ati tukashirike tukae na huko nje, wakati keki ya ushuru inagawa, tukuwe tumesahaulika. Watu wa Shombo, tukae ndani, tukae ndani. Kwa hii serikali tulichagua ifanye kazi miaka 5 iishe, kila yeyote aamuliwe kulingana na ile kazi amefanya. Ni kazi au ni chuki? Oh, ni ulevu? Ni sura? Si ni kazi iongee, na hata ya Wamaua iongee. Pahali nimefika ndio mniambie ni 3 term. Ni serikali ya nani imeniwezesha? Si ni hii ya William Ruto wakiwa na Profesa Kindiki? Na ndio tunasema 2 term ndio Wamaua aende, 3 term angalau tufanye kazi. Hiyo iko sawa. Your Excellency, jana serikali yako ilifanya award, barua ilipeanwa kwa contractor ndio tuanze barabara ya Bobo kwa Thamaki. Sasa tarmac mliona lini? Si tulikuwa na mjumbe hapa, hatukuona lami na bado kulikuwa na serikali. Lakini Wamaua akiwa tukiwa na William Samoei Ruto, lami tuko nayo. Na ndio hiyo ingine award ilipeanwa. So anytime next week tunaweza anzisha, ndio angalau His Excellency akija apate tumeanza hiyo barabara. Pale Murang'a Technical Institute, Your Excellency, serikali yako kupitiwa kwa mheshimiwa wetu CS Alice Wahome, tumepatiwa hostels. Na pia hii KMTC bado tumepewa hostels. Sasa vijana wakija hapa KMTC karibu 6,000 wanalala hapa Makuyu, wengine wanakuja mpaka hapa, wakilala wanakunywa na wanakula. Sasa si hata wasichana wetu watapata angalau wavuke na huko, wawache tu kuzaliwa hapa, kusoma ni hapa, kanisa ni hapa, soko ni hapa, duka ni hapa, hospitali tunaletewa level 4 ni hapa. Angalau wapatane na watu wa Kiambu, wa Rift Valley, wa Western, tukuwe national, si ndio hiyo? Angalau wakati tunaenda Odhoni tunajipanga sawa sawa, si ndio? Hiyo ndio maendeleo tunasema. Your Excellency, sitaki kusema mengi kwa sababu mengi umesema na tumeagana na umetuambia. Mimi ni mmoja wa advocacy yako ya kusema, unasema na unatenda, kwa sababu hata ile barabara ya Ishagaki Road kwenda Gikomora kutoka Gafori, saa hii tumemaliza tarmacking, ni marking ya barabara tunafanya. Mabarabara mingi huku tumefanya, ile ya kule Kenol Town tumemodernize. Your Excellency, ni wakati wa serikali hii yako, hata hii lighting, street lighting imefanywa. Sasa mnaniambia nitoke kwa serikali niende kwa nani? Si haki ya Mungu, mjamaa ako poa? Si huyu ako sawa? Si huyu ako sawa? Si William na Kindiki ni 2 term? Ndio Wamaua atembee 3 term. Your Excellency, nataka kushukuru your deputy president huyu fireman. Alitembea huku wakati Tulikuwa tuna empower vikundi, akatupata tukiwa na janga na shida ya the Gachagi squatters. Tukamlilia, akaanzisha hii maneno umetuambia utamaliza, akatupatia 2 milioni tukajenga, hata ingawa hatukujenga vizuri kwa sababu ilikuwa ya kushikilia. Ndio tunakuambia huyu mzee anakuelekeza vizuri. In fact anakuwa dictionary yako. Mimi naona akiongea serikali yako yote iko kwa kichwa yake, maana anaitwa profesa. Huyu tembea naye na atakuonyesha mazuri. Nikimalizia, Your Excellency, wacheni kusumbua His Excellency asikize. Your Excellency, unasikia hapa nakumbushwa ile kabarabara kutoka pale unaona beyond these shopping centers. Kuna hiyo kabarabara na hawaulizi hata tarmac. Wacha tu niseme initoke kwa sababu bado wananichokoza. Na hiyo barabara ni 4 kilometers, wanauliza mara at least wajengewe kutoka hapa Shiobo kupitia Pundamilia kwenda Tatu City, tushikane. Hebu sikia. Your Excellency, serikali yako ni kubwa. Hii umesema utaweka tarmac, si baya sana, tulikuwa tumetengeneza na murram, si baya sana. Lakini kutoka pale Shiobo kwenda Pundamilia Tatu City kuna shida, angalau murram. Angalau murram. Then hiyo ingine, Your Excellency, najua umenipatia school bus ya Makuyu Boys. Wakati ulipaa huko, mimi nakuuliza na nyenyekea. Your Excellency, tuko na shule inafanya vizuri sana, Day Secondary School ambaye tunaita Mwangaza Secondary School. Hao hawana shida, ila unatupatianga iko sawa na wao. Your Excellency, ndio nisionekane kama sijatetea hawa watu, nipatie school bus ya Mwangaza Secondary School. Na ya mwisho ya kumalizia, sitaki kukuchokeza. Ya mwisho, niko na vijana wangu ambao ni wengi, tunajua kuna hii shida ya kazi ya vijana, lakini Your Excellency, hata kama shida unaendelea kutatua na majuu na kwingineko, mimi nataka tu kukuomba na nyenyekea on their behalf. Niko na watu wangu wa boda about 1,000. Your Excellency, mimi nakuomba niweke kitu kidogo kwa sababu mimi ni mdogo, angalau nishikilie. Tukitoka hapa nitarudi, ndio wanaboda wote tukae chini tujue hiyo pesa utatupea. Sitaki kukuamulishia, tujue itakuwa. Wanaboda muko, wanaboda muko, ni term tu, ni two term, ni two term, au naongea yangu? Muko wanaboda muko? Achomoe kibeti au arudishe? Achomoe kibeti au arudishe? Akitupea ya Gachagi squatters, atupee hata ya wanaboda. Ni kweli si kweli? Ni William Samoei Ruto, ni two term. Wangapi Shiobo tunasema ni two term, two term, two term, two term, two term, two term. Thank you, Your Excellency, tumefurahia. Asante.
Niko na mrembo anaitwa Betty Esawa, mama kaunti wa hapa Murang'a.
Asanti sana, asanti sana, asanti sana. Shiobo e, Shiobo a, Ruto e, Ruto a, Kindiki e, Kindiki a, Wamaua e, Wamaua, Sabina e, Sabina, Veronica e, Veronica, Alice e, Alisa, Betieke, Betieke. Kwanza tushikane kama viongozi wote wa Murang'a. Tusaidie rais kufanya kazi ya watu wa Murang'a. Our unity is our strength. Tukifanya kazi pamoja tutaweza kupeleka Murang'a mbele. Mimi rais ni kushukuru kwa hii soko umeleta hapa Shombo Market today. Italeta usafi, usalama. Nimeona kutakuwa na ablution block, nimeona kuna mahali mpaka pakina mama kurusha taka. Ukienda pale Sabasaba naona kuna soko unapeleka hapo.
Kuna Gakoigo Stadium, tunaona tuko na kule ya Makuyu, tuko na kule ya Kamahuha. Mengi imetajwa na mengi imetaja rais. Lakini ya mwisho, sisi tukienda Kandara tunataja Waziri Alice ametoka huko, tunataja Injinia Maoro Akera ametoka huko. Sisi tukienda Kiharu kama jana tulitaja PS Elijah, tukataja Chairman wa Communication Authority of Kenya Mr. Karondo. Tukija hapa Maragua tuko na watoto wamesoma, tuko na watu wameajibika. Tunakuomba kwa heshima, tafuta mtu wa hapa Maragua umweke pale juu kwa serikali yako, asaidiane na Wamaua, asaidiane na Betty kufanya kazi yako. Watu wa Maragua mnataka mtafutiwe nafasi. Nĩmũkwenda mũcarĩrio na arĩ commissioner kana chair wa bodi. Na niseme rais, juzi tulikuwa na kiti cha commissioner wa National Cohesion Integration Commission. Hiyo tukaona ilienda Nyeri na ilikuwa ya hapa Maragua. Rais, tunakuomba kwa heshima, tafuta namna utarudishia watu wa Maragua kitu. Ya mwisho rais, tulieni kidogo, tulieni kidogo. Ya mwisho rais, you made a very good choice of your deputy president. Anafanya kazi nzuri. Huyu muungwana alikuja pale Keno akafanya empowerment, akainua vikundi vya kina mama na akainua vikundi vya watu wa bodaboda na akainua vikundi vya vijana. Tunataka kusema asanti, muendelee kufanya kazi pamoja, na sisi wote tunasema ya rais ni 10, tushikilie viongozi wote, na tukishikilia rais mkumbuke Betty Eke, Betty Eke, harambee, harambee, harambee. Bwana Yesu awabariki.
Haya, huyo Betty anatosha ama hatoshi? Anatosha sana. Haya, wacha nimuite Mama Veronica atusalimie.
Watu wa Shobo hoye! Rais ni tu, Profesa Kindiki ni tu. How about wa Maua? Wa Maua ni ngapi? Rais, kwanza wacha nikushukuru tena. Umekuwa nasi hapa Murang'a County kutoka jana, na kutoka Mathioya ulitupea barabara, ukakuja TVET hapa Kiharu ukatupea TVET, ukatupea hostel, ukateremka Murang'a ukatupea Mobi Stadium. Hebu tuliza kidogo. Ukafika Murang'a ukatupea Mobi Stadium, na huku Maragua umetupea Gakoigo Stadium. Rais ni two term ama si two term? Na Profesa Kindiki na rais, ningependa kukuambia hivi, punguza, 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 hata Veronique punguza. Na ningependa kukuambia hivi rais, umeelewa lugha moja ya watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a lugha yao ni uchumi, na hiyo uchumi umetuletea hapa ni kupitia kwa maendeleo rais. Hii maendeleo umetuletea ndio italainisha uchumi wa Kenya. Uchumi wa taifa ya Kenya unapangiwa hapa Murang'a. Na siasa ya mlima rais, usidanganywe. Kutoka jana umeona siasa ya mlima imepangiwa hapa Murang'a. Tumepanga siasa ya rais ama hatujapanga? Tumeipanga ama hatujapanga? Tumepanga siasa ya mlima ama hatujapanga? 2027 tutajaza kikapu ya rais na kadi. Nani yako kadi? Nani yako kadi? Asante sana rais, tunakupenda sana. Karibu Murang'a. Asante.
Haya, kwa sababu bado ninaenda mahali mbali. Asante. Kuna mambo wa Maua ameniuliza. Mmesema kuna shule yenu inaitwa Mwangaza. Iko wapi? Hapa nyuma. Hiyo shule ya Mwangaza amesema tutafutie basi.
Bas, wewe wa Maua nitakupatia Monday milioni 5 uende utafute basi ya shule, si ndio? Taongeza pesa kidogo ya CDF ulete basi ya watu wa hapo Mwangaza. Alafu umesema ya kwamba kuna watu wa bodaboda hapa, watu wazuri. Mimi utakuja kuwapanga baadaye. Shilingi milioni 1 nitakupatia, utakuja kupanga watu ya Sabina Chege. Mnajua huyu Maito?
Mũrĩega andũ a Ciũmbũ, andũ a Ciũmbũ mũrĩega, mũrĩ o kuo, nĩ mumĩrire, andũ a Ciũmbũ nĩ mumĩrire, mwoka kuona rais, nĩ mwakena. Niĩ ndĩrenda kũmũria kaũndũ kamwe tu tondũ nĩ njũĩ atĩ ndathire kũ. Ĩ niĩ ithuĩ tũtirĩ ndũgũ na inyuĩ, ithuĩ tũtirĩ ndũgũ na inyuĩ, na nĩ mwanjĩkire wega, nĩ inyuĩ mwanduĩte maitũ wa kaũntĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiarũgamire nĩguo, na mũkĩnyitĩrĩra mũthuri ũyũ, nĩ inyuĩ mwaumĩrire kana ti inyuĩ mwaumĩrire? Nĩ inyuĩ. Koguo thirikari ĩno nĩ yaũ? Nĩ mũrenda maendeleo? Nyinyi mnataka maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa? Wamaua nĩ amũrutĩire wĩra? Nĩ mama njega? Athiĩ na mbere kana ndagathiĩ na mbere? Abidi oresheni 3 term ya Maua. Na ithe ndamwarĩrĩria wega kuma thoko, barabara na maũndũ marĩa mangĩ nĩguo. Lakini mimi nataka kusema jambo moja. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja ambaye anaitwa William Samoei, na deputy president wake anaitwa nani? Kithure. Tomahe time maruta wĩra, tuwapatie nafasi wafanye kazi. Sawa sawa watu wetu. Na ile propaganda nasikia kuna mtu anazunguka huku ati anawaambia yeye ndio atawaambia nani mtachagua. Mimi nataka kuwauliza, kura iko na nani? Mko kadi? Mko kadi? Mko na kura yenyu? 2027 tunasema kazi ndio itasema. Wĩra wĩyarie nĩguo andũ aitũ. Mũrore na maitho he andũ mwathurire tiga gũtũra ngari-inĩ maragia gũtirĩ kaũndũ na kamwe marĩ mamwĩkĩra. Angĩ no gũka kũmũcocera gũkũ na kũrehe siasa. Ndamũthaitha andũ aitũ mũkarora we wĩra na njamba ĩno nĩ mũkamĩririkana. Ithe ndamwĩka wega arehe thoko nginya nĩ mwerũrwo mbathi. Ĩkaĩ na inyuĩ mwendaga atĩ andũ aitũ Ngai nĩ mwakena. Ndauga harambee tũkuga njamba ĩno nĩ tu na ti kwĩyugithia tũmuonie na ngoro yothe atĩ nĩ tũmwendete nĩguo. Harambee! Nyonie wega andũ acio mbũ. Harambee! Rais William Ruto, Kithure Kindiki na Wamaua na Betia sawa. Mko sawa watu wetu? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũtikagwagwe mwĩkuona nĩ ndĩmwendete mũno.
Haya, wacha nimuite leader wetu wa majority Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu.
Andũ acio mbe mũrĩega, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo gũkaribisha rais wetu na mama wa Maua, mnasemaje? Huyo ni wa three term. No ndĩrakĩigua kwĩ mũndũ ũrarĩ gũkũ kũruma wa Maua. Wa Maua nĩ inyuĩ mwamũthurire, nĩ amũrutagĩra wĩra, mwamũtũmire athiĩ mbunge, akinya Nairobi ona rais akaruta kĩrĩa ekuona thirikari-inĩ akamũrehera, ona thoko ta ĩno ya Ciũmbũ akarehe gakwo nigetha mama mboga ũrĩa werirwo nĩ rais nĩ ekuma mavumbini, atoke mahali anachomeka na jua, mahali ananyeshewa, apate soko ya kisasa. Thoko githĩ ti ĩno ya Ciũmbũ na barabara ta icio tũrathiĩ gũ commission. Ũcio nĩguo wĩra mwaheire wa Maua, atĩ rĩu na mũndũ akauma ona kũu oke atĩ ũke wĩte wa Maua gakũnia. Wa Maua ndĩrenda gũkwĩra wakorwo gwĩtwo gakũnia ũrehere andũ a Ciũmbũ thoko, ĩtĩka gũtuĩka gakũnia ga gũkua thoko, tuĩka gakũnia ga gũkua barabara andũ a Maragwa magĩe bara cia rami, kana tiguo? No tũtigetĩkĩre andũ acio irumi na kwendia rũmena, kana tiguo?
Ona Gĩkũyũ kĩaugire marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Koguo ũngĩona mũndũ ũgũtũria marakara ngoro-inĩ nĩkĩ? Na andũ a Maragwa na andũ a Murang'a, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, kana tiguo? Mheshimiwa Rais, nimesema watu wa Maragwa ni watu hodari, wanajua watu wa matusi hakuna mahali watawapeleka, na wanajua wewe na Wamaua mlikuja hapa mkaomba kura, ukaahidi mama soko, mama mboga, utamtoa pale mavumbini, mahali anachomeka na jua, anapigwa na vumbi, umjengee soko ya kisasa kama hii unajenga hapa Ciumbu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi ni kuahidi tena, najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto, sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Ciumbu, Murang'a na Mlima Kenya, wenye kuamua ni hawa wananchi, na wataangalia utendakazi wa kila mtu. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Tucoke rĩngĩ tũrĩũka ona matũruma ona matũcambia. Nĩ mũraiguire atĩ mũndũ aoka akauga atĩ Wamau ekugĩte ndigũka gũkũ nĩ ndoka, akauma hau agoka Gĩkũyũ, Icũng'wa ekugĩte ndigũka gũkũ nĩ ndoka. Ndĩramuonire nginya Ikamba, agathiĩ Ikamba atĩ CNN ekugĩte niĩ na Kalonzo tũtigũka gũkũ nĩ ndoka. Wacha kiburi nani, tulia na uache uchochezi na siasa za ukabila na migawanyiko, kana tiguo? Mwathani amũrathime, niĩ nĩmwendete mũno na ngũiga gĩthũri mbere mahũre tũgitĩre Wamaua, amũrehere maendeleo na tũgitĩre president witũ na mũndũ wa fire si fire si. Rais William Ruto ni fire, Betty Maina ni sawa, Wamaua ni sawa na waziri ni fire. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yangu Bwana Kihungi, 1 minute, sema tu jambo hapo, sema tu, sema tu.
Harambee! Harambee! Njĩtagwo Kĩhũngi MP wa Kangema, tũtwaranaga kaingĩ na wa Maua, na Mũgĩkũyũ augire mũrĩithi ndarĩithagia na igoti, na mũrĩithi mwega nĩ ũrĩa wĩikaraga agĩthiĩ kũng'etia maũndũ make ũrĩa marathiĩ na mbere. His Excellency the President, mambo mingi imekwama serikali ambazo zimepita. Hiyo methali ya Wakikuyu inasema ya kwamba mũrĩithi etagwo atĩa? Mchungaji mwema achungi kwa kisogo. Mambo imeendelea hii Murang'a kwa sababu ya kutembea kwako. Hii barabara tumekanyanga hapa ilikuwa imekwama hapa. Kama ungekuja, hao watu wako kwa ofisi walikuwa wamepeana mambo enough ya kusema haiwezi enda huko Kabiti. Kwangu mambo tayari imekwama tena. Mi nataka ukuja Mau Mau juu umelipa ya watu pesa yote, na nakwambia His Excellency, kazi yako ndio itafanya tukurudishe. Sawa sawa, kwa sababu unafuata kazi wewe personally. Hao watu ya serikali tukienda wako na mambo ya kutosha, kazi haiwezi fanyika. Saa ile unakuja, kazi inaendelea. Mi naomba tu nikuone Kangema, ukifika Kangema mambo ikwamuke, na tunakushukuru zaidi. Endelea kukuja Murang'a tena na tena. Mungu akubariki, asante sana.
Niko na speaker wetu wa hapa Murang'a anaitwa Bwana Mukuha. Asema tu jambo Mukuha.
Asante. Harambee! Harambee! Asante sana. Jina ni Johnson Mukuha, Speaker.